Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Jimson Sanga, ni katibu wa jukwaa hili la wataalamu wa mziki KKKT. Kwa kawaida jukwaa hili ifahamike kwamba linakuja kama sehemu ya kuboresha ibada zetu za makanisa yetu. Na kupitia kwaya kwa mfano, tumekuwa na majukwaa mbalimbali, tumekuwa na makongamano na matamasha ya wanakwaya wetu. Yale yanaendelea kuhuisha uimbaji kwenye kanisa letu na kuleta uchaji wa kiibada. Inapendeza sana. Kupitia wataalamu hao wa mziki wa kanisa zima, ni wito wangu kama katibu mtendaji wa jukwaa hili kwamba wasisite kualikana kutoka dayosisi na dayosisi. Kwa mfano hapa nipo Morogoro, msijifungie watu wa Morogoro peke yenu kwamba mtafanya peke yenu. Iteni wataalamu kutoka Mashariki na Pwani, iteni wataalamu kutoka Ulanga Kilombero, iteni wataalamu kutoka Iringa, Dodoma na pahala pengine, kwamba angalau mnaboresha haya matamasha. Lakini angalau kila baada ya miaka miwili usijisikie vibaya kuita kongamano la uimbaji au tamasha litakalohusisha dayosisi kadhaa. Ni kumegeana uwezo na ndio wito wetu. Lakini pia labda iwe ni wito wangu kwa ibada zetu, hasa viongozi wa ibada, ni wakati sahihi wa kuhusisha makundi ya kwaya kuweza kushiriki kuandaa hizo ibada na kuweza kuhudumia kwa njia za nyimbo ipasavyo. Sisemi kwamba haifanyiki, lakini ni wajibu wetu kama jukwaa kuhamasisha kwamba iendelee kufanyika kwa ubora, kwamba uimbaji mwema ndio urithi halisi ambao hata mtangulizi wetu muasisi wa kanisa Dr. Martin Luther alisisitiza kwamba unapoimba unahubiri mara mbili. Karibuni tuhubiri kwa njia ya kuimba. Asante sana.